Fight kwa upande wako ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mgumu, maanake Juma Misumari ni bondia mgumu. Alikuwa ameaminiwa na mkoa wa Morogoro na mimi nimeaminiwa na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kilichokuja kumkosti yeye sasa, mimi morali umezidi baada ya kucheza mechi hapa Zanzibar. Unajua kama nilivyoahidi mwanzo kwamba rais wa Zanzibar anaitwa Hussein na mimi naitwa Hussein. Kwa nikaona hapa nikimwangusha wajina wangu itakuwa tough. Lakini hata hivyo Misumari ni bondia mzuri na mimi nimejitahidi, nilifanya mazoezi ya kutosha na nilikuwa na morali wa kutosha kama hivyo unavyoona familia yangu yote imekuja, mke wangu, watoto, marafiki, ndugu yangu.
Na ulisema kwamba unapopigana familia yako lazima popote pale ulipo.
Haiwezi kukosi, haiwezi wote wapo.
Kwa hiyo uliposikia kwamba tu rais ni Hussein, ukasema lazima Hussein leo uibuke na ushindi.
Yaani hiyo ni moja ya morali, ni vitu vingi. Kuna familia, kuna wajina wangu rais, kuna makempo yangu kama Nakozi huko Kisiwa Baridi, si Manzese wapi. Kuna nyuma mimi na watu wengi sana kuliko sidhani kama kuna, yani mimi katika mabondia ni watu wengi ukiwataja watatu, nadhani na mimi nipo sababu mimi na lika zote. Sababu mimi mke wangu mimi naye superstar, kwa hiyo ana rafiki zake unajua, ushaelewa. Kwa hiyo yani kama tunaungana.
Watu wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na uimara wa footwork yako, miguu yako. Leo umepata tatizo mpaka ulikuwa unachechemea. Kwa nini footwork yako inasemekana ni mbovu?
Nimechechemea baada ya kuteleza pale, umeona nimeteleza nimedondoka, lakini ilikuwa sio ngumi. Kwa hiyo unaona hadi nilivyomaliza pambano pale nilikuwa nachechemea, lakini wakati napigana nilikuwa najikaza. Unajua mchezo wetu ushakwambia vita. Kwa hiyo inabidi ujikaze. Pale mimi watu wasingenielewa kuniambia mguu umeteguka. Hadi hapa unavyoona siwezi kutembea vizuri. Lakini ndio mchezo tuliochagua, kinachokupa utamu ni kinakupa uchungu. Ndio ilivyo.
Mpinzani wako anasema alistahili yeye kuwa bingwa na kupata mkanda. Wewe umebebwa na majaji. Una kauli gani kwenye hili?
Mimi kauli yangu siku zote, ngumi mchezo wa kuonekana kama hivyo umeona TV inaonyesha dunia nzima. Kwa hiyo yeye hataki kuongea yeye, anatakiwa aongee mashabiki. Kama mlivyoona mechi iliyopita mashabiki wamepiga kelele, unajua kutakuwa na kasoro, lakini pambano langu nimepewa ushindi, umeona mashabiki wamekaa kimya kwa sababu wameona kilichotokea. Shukrani. Asante.